Walisema wanijui na sasa wananijuaga, walisema wanifahamu siku zote wananipigiaga jama. Yehe, kama kawaida yangu, dalali mjinga, dalali wa kimataifa kwa sasa. Nimeleta katika eneo ambalo lipo Vaija, kuja kuonesha viwanja hivi ambavyo viko karibu na barabara, dakika moja barabarani. Viwanja hivi ni tunaita hot cake. Katika eneo hili viwanja vimekatwa jana tarehe 27, lakini viwanja vitatu tayari vimeshauzwa, vimetoka viwanja 12 tu hapa, ni eneo hili hapa. Mbele vimebakia viwanja vitatu tu kwa huku mbele. Kiwanja kinaanzia hapa. Kila kiwanja kimoja hapa kina urefu wa futi 90, upana wa futi 70. Ni viwanja tunaita piece of cake. Na kila kiwanja kimoja kinachukua shilingi milioni 11 za Kitanzania. Nadhani unaona mazingira mpaka kwenye ukuta kule. Kule kwenye ukuta hapa kati pana njia. Yaani kila ubavu vimetoka viwanja vitano, lakini ubavu mmoja kutoka viwanja sita. Mazingira ni hayo yalivyo hapo. Umeona kutoka kule nilikotoka mpaka hapa ni futi 90. Nadhani umeiona hiyo. Hili ni eneo ambalo tunaita ile eneo, nipo eneo la Tunguu. Tunguu kanisani kabisa. Yaani wewe ukifika kwenye kanisa ni tayari hapa barabara ya kanisa, kiwanja kimoja cha barabarani tayari kimeshauzwa kwa bei ya shilingi milioni 35, kilianza 40 mpaka 35, kilikuwa kina urefu wa futi 100 kwa 110. Tayari hicho kimeshatoka. Viliobakia na hivi hivi vya ubavuni ambao kwa njia ndani kuingilia barabara kama nilivyokuonesha pale nilipoingia, na kule kuna nyuma ukuta. Vya nyuma ukuta vyote bado havijatoka, isipokuwa kilichotoka ni hicho kimoja ambacho kinaungana na barabarani. Hivi vinne hapa ukienda, nadhani umeona eneo tumeshalifyeka, limefyekwa vizuri hapo. Dalali wako mjinga, dalali wa kimataifa, na kuonesha kila kiwanja kimoja kina urefu futi 90 kwa 70 za Kitanzania. Na bei yake ni shilingi milioni 11 tu taslim. Eneo ni piece of cake, eneo ni wali kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kumtafuta dalali wako mjinga. Hapa hana maelezo zaidi, huyu ni kuku zaidi ya kuku, kwa sababu ni barabarani tu, ni dakika moja, sekunde sufuri, yani tunaita sekunde sufuri. Tunaita, umeona ile barabara ile pale, sekunde sufuri, sekunde sufuri, yani unaingia kwenye nyumba yako, yani nyumba yako barabarani, nyumba yako da, yani hii tamu kuliko ni huyu. Kusema kweli ni kuku ambaye nimemleta leo. Nilikuwa nilisema simlete, lakini nimemleta. Sababu usisahau kusubscribe channel yangu Dalali Mjinga. Asanteni sana.